Inaendana na hiyo, Rais William Ruto akiomba miaka 2 zaidi kutafuta suluhu ya gharama ya juu ya maisha. Anasisitiza kuwa kufikia sasa amefanya kila awezalo kupunguza gharama ya juu ya maisha kwa kuweka mikakati kadhaa ikiwemo kusambazwa kwa mbolea ya bei nafuu na ruzuku ya mafuta. Hata hivyo, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Moige William, Wakenya wanalalama kuhusu gharama ya juu ya maisha, sasa ikiwalazimu baadhi ya wanabiashara kusafirisha bidhaa kutoka nchi jirani za Uganda na Tanzania ambazo wanasema ni za bei nafuu, angalau waweze kupata faida.
As far back as 2014, I was on record then as was a member of parliament saying, whoever will be president in 2022 we have no country to run. That's the truth.
Ndo kauli yake msemaji wa serikali Isaac Mwaura akiweka bayana kuwa hali itakuwa ngumu kwa Wakenya angalau kwa miaka 2 zaidi kabla ya serikali ya Kenya Kwanza kuboresha uchumi. Ingawaje anadokeza kwamba bei ya bidhaa kadhaa za kimsingi kati yake unga wa mahindi na maziwa imepungua.
And President William Ruto and the Kenya Kwanza administration, the government has actually been able to do quite well in terms of ensuring that we don't sink further.
Hakuna kitu imepunguza isipokuwa tu ni kupanda inapanda.
Na ili kuhakiki semi zake Mwaura, tulizuru baadhi ya maduka jijini Nairobi na kuangazia baadhi ya bei ya bidhaa muhimu ikiwemo unga wa mahindi ambao unauzwa kati ya shilingi 270 na shilingi 149, lita moja ya mafuta ya kupikia ikigharimu kati ya shilingi 400 na shilingi 285, nusu lita ya maziwa na ikiwa ni kati ya shilingi 77 hadi 47, na kilo ya sukari kuuzwa kati ya shilingi 225 hadi 219.
1,000 kuipata ni shinda, lakini kuitumia ni ngumu. Twende hapa, ukichukua kama mafuta ya kupikia na unga, 1,000 imeisha hapo, hujapata mboga.
Kwa hakika Kenya tuko na shida, tunahitajika kitu kifanyike ambacho kitatusaidia at least nasi pia tukawe na hali nzuri ya uchumi.
TV47 imebaini kuwa hali hii sasa imewalazimu baadhi ya wanabiashara haswa walio katika miji iliyopo mipakani kuleta bidhaa kutoka nchi jirani ili kuendeleza biashara zao na kuuza bidhaa za bei nafuu kwa Wakenya, kwani baadhi ya bidhaa ni za bei nafuu katika nchi kama Uganda na Tanzania ikilinganishwa na bidhaa zinazozalishwa nchini.
Bei ya Uganda na huku Kenya, Uganda ni afadhali, tunagomboaka afadhali hizi ndizi kuliko huku Kenya.
Pale bandarini wale wanaleta mali kwa wholesale pia nao wametupandishia.
Hii hata ukinunua kitu na ukipeleka mitaani ukisema uenda uza, watu pia wananchi wanalalamika, wanasema tunawagonga.
Kwa sasa itawalazimu Wakenya kukaza kamba wakisubiri gharama ya maisha kushuka. Moige William, TV47.